Bado tunaendelea kupita timu ya 4A9 tunaendelea kupita kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania kuhusiana na dawa ya 4A9 baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambapo alianzia katika kata ya Kibaoni. Sasa amekamilisha tafiti zake na tunakusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania. Nini maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9, ambapo timu ya 4A9 tupo mtaani, tupo katika bonde la Kilombero, tupo kwa wana Ifakara ambapo tunakusanya maoni kwa Watanzania, na nipo maeneo haya kuja kuzungumza na Watanzania tofauti tofauti, na hapo pembeni yangu nipo na moja kati ya Watanzania ambao nitakwenda kuzungumza nao kuhusiana na dawa ya 4A9. Ndugu, habari?
Salama.
Ningependa kufahamu nazungumza na nani?
Unazungumza na Abdalla Saleh Kimwaga,
Ni mkazi wa maeneo gani?
ni mkazi wa Ifakara mjini.
Ifakara mjini. Ifakara mjini ni kubwa, unakaa mtaa gani?
Mimi nakaa viwanja 60.
Sawa, hapo viwanja 60 umepanga, umejenga.
Mimi nimepanga, ni mpangaji.
Sawa, unajihusisha na biashara gani labda?
Mimi ni mkulima, mimi ni bodaboda.
Sawa, biashara na kilimo kwa ujumla unaona zinaendaje?
Ukweli Mungu anasaidia, japokuwa hali tete kidogo, lakini chote kipo tunapata.
T.R.Msigwa na timu yake wanapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya Watanzania. Je, wewe unaifahamu dawa ya 4A9?
Yeye naifahamu vizuri sana.
Una maoni gani sasa juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R.Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni? Una maoni gani juu ya T.R.Msigwa pamoja na dawa ya 4A9 kwa ujumla na ushauri wako kwa ujumla?
Kwanza dawa ya 4A9 ni dawa moja nzuri sana. Dawa ya 4A9 inasambazwa na Dr. Msigwa. Mimi nilishuhudia kabisa ndugu yangu alikuwa anaumwa homa, vidonda vya tumbo, mwili kuwashwa, nikampeleka pale. Ukweli akapata dawa na akapata maelekezo yote. Ukweli saizi yupo safi na kapona. Ushauri wangu kwa dokta, aendelee kupambana kwa sisi wananchi, aendelee kutuhudumia sisi wananchi. Na mimi tunawashauri wale wote wenye magonjwa sugu, ambayo wamezunguka imeshindikana, waende kwa Dr. Msigwa, anapatikana Kibaoni.
Kuna baadhi ya Watanzania ambao unakuta wana matatizo lakini hawajaenda kufanyia ufumbuzi wa matatizo yao. Unawashauri nini Watanzania kama hao?
Mimi nawashauri tena, nawashauri sana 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 sana, wamtafute Dr. Msigwa popote alipo, maana yeye anazunguka Tanzania nzima, kwa kifupi mkoa wote wa Morogoro anazunguka kutibia watu. Kwa kazi ya Ifakara ana matawi kila sehemu, yupo Kibaoni pale ndo makao makuu yake, yupo. Na hivyo tusitoshe, gari lake linapita kila sehemu. Ukiona gari imeandikwa 4A9, naomba umsimamishe kama una matatizo yako. Yeye anakutibia ugonjwa wote ulikopo nao mwilini kwako ambaye ni sugu, anakutibia.
Timu hii inapita kukusanya maoni. Wewe kwa uzoefu wako ulishawahi kuona kuna timu nyingine yoyote tofauti na ya T.R.Msigwa ikipita kukusanya maoni?
Kwanza napongeza sana timu hii ya 4A9. Mimi sijawahi kuona toka nifike hapa Ifakara, sijaona timu yote ambayo inakusanya maoni zaidi ya timu ya 4A9. Kwanza napongeza sana kwa sisi wananchi kutufafanulia na kututembelea kama hivi, mimi nafurahi sana.
Katika umri wako ambao uko nao, ulishawahi labda kutumia tiba yoyote ile ya asili?
Mimi ukweli ni kutumia tiba ya asili vidonda vya tumbo, lakini sikupata ufumbuzi wowote mpaka leo.
Sawa, kuna baadhi ya vijana ambao wanaaminiwa kufanya kazi na kama 4A9 ambapo inawaamini vijana tofauti tofauti kufanya kazi, kiujumla kuwapatia ajira vijana, na baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu katika kazi. Je, unawashauri nini vijana kama hao?
Kwanza napenda kuwapa hamasa vijana wote walikuwa kwenye kazi, wenyewe wakwambiaje, usichezee kazi, chezea mshahara. Wewe kijana uliobahatika kupata kazi, naomba kazi yako ishikilie sana na kuwa mwaminifu.
Kwenye kazi yako, kwa sababu ukiwa mwaminifu kwenye kazi yako hata bosi pia anakupenda. Ila wewe kijana ambaye sio mwaminifu kwenye kazi yako, kama una tabia mbaya yoyote au mbovu kwenye kazi yako, naomba uache mara moja, kwa sababu sisi vijana ndio taifa la kesho, tunategemewa hapo baadaye.
Nini sasa cha mwisho ambacho ungependa kumshauri au kumwambia T.R.Msigwa na Watanzania kwa ujumla?
Dr. Msigwa mimi namshauri kuwa asichoke, asichoke, asichoke kututembelea sisi wananchi, kwa sababu kuna wengine wapo vijijini wanasumbuliwa sana vijijini. Kwa hiyo basi niko naomba sana watu wa vijijini, sawa, naye aende awafikie, sio hapa tu mjini tu azunguke, hapana, aende na kijijini, kwa sababu kwa watu wapo na wanaumia sana. Kwa hiyo aende akatoe huduma. Mimi nampongeza sana Dr. Msigwa,
Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umeweza kuyachangia ukiwa moja kati ya Watanzania.
na mimi pia nashukuru sana kwa kunitembelea, asante.
Shukrani.